Wacha nikukumbushe, Sadney Urikhob ni mchezaji ambaye ametokea nchini Namibia. Awali alikuja hapa nchini Tanzania na kwenye timu ya kwanza ambayo alitua ilikuwa ni Msimbazi, nazungumzia kwenye kikosi cha Simba Sports, klabu ambayo alikuwa akifanya majaribio kwenye kikosi kile, lakini Simba hakuweza kuridhishwa na kiwango chake na wakaamua kuachana kabisa na Sadney Urikhob. Sasa hivi ninavyozungumza, kocha mkuu Mwinyi Zahera anampa saluti zote na heshima zote Sadney Urikhob kwa kiwango ambacho alikionyesha kwenye mchezo. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kukufanikishia kuweza kufahamu taarifa hizi, kwa maana kwamba utapatiwa notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unaweza kukitumia ama kifaa ambacho unakitumia. Kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu, usimnyime raha kabisa. Mwambie tu na yeye, kama utaona na kukera sana, basi mwambie aweze kusubscribe na aenjoy kupitia kwenye kifaa chake ambacho atakuwa anakimiliki. Fursa ipo bado, unaweza kutangaza biashara yako kukuza kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa ni mpango mzima. Nina taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Yanga na zinamhusu Sadney Urikhob, mchezaji kutokea nchini Namibia ambaye amesajiliwa na kikosi cha Yanga. Ameanza kupata sifa mapema mchana kweupe kutoka kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Sasa wacha nikukumbushe, unafuatilia vizuri mpira wa miguu na fahamu itakuwa hivyo. Kevin De Bruyne, mchezaji ambaye anaichezea timu ya taifa ya Ubelgiji, alishawahi kubezwa na kocha Jose Mourinho kipindi hicho wakati yuko Chelsea, na aliwahi kuichezea Chelsea, lakini baadaye aliondokea ama alimuondoa kwenye kikosi na akasema kwamba ni mchezaji ambaye haridhishwi, hana kiwango cha kutosha kuendelea kuichezea Chelsea. Aliondoka zake na akaenda akakuza kiwango na baadaye Manchester City waliweza kumuona. Sasa hivi ninavyozungumza, Kevin De Bruyne ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi. Waulize mashabiki wa Manchester City, watakuambia kile ambacho ninakimaanisha ama kile ambacho ninakizungumza. Sadney Urikhob, mchezaji ambaye alifanyiwa majaribio na kikosi cha Simba, lakini baadaye akaonekana kwamba hana kiwango cha kuweza kuichezea timu hiyo, na baadaye Yanga wakajisogeza wakaweza kumnasa mchezaji huyo na akaweza kumsajili. Kwa sasa hivi ni mchezaji halali wa Jangwani. Kiwango ambacho kimeonyeshwa na nyota huyo mpya Sadney Urikhob kimemkuna zaidi kocha mkuu Mwinyi Zahera. Urikhob ambaye pia alisababisha penalti ya Yanga, ni miongoni mwa nyota wa kigeni wa timu hiyo ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Ameonyesha kiwango bora licha ya kwamba alichelewa kujiunga na wenzake katika mazoezi naizungumzia kambini. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kocha Mwinyi Zahera. Amesema kwamba Sadney ameonyesha kiwango bora katika mechi ama katika mchezo wao dhidi ya Kariobangi Sharks katika kilele cha wiki ya Mwananchi, ambapo Yanga iliweza kutoa sare ama iliweza kumalizika kwa mchezo ambao ulimalizika kwa goli 1-1. Amezungumza pia maandalizi yao ya kimataifa ambapo Yanga itafungua dimba na Township Rollers kama ambavyo unafahamu kwenye mchezo wa kwanza kabisa hatua ya awali, na Zahera amesema kwamba mechi ya Kariobangi Sharks ni moja kati ya kipimo kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, lakini pia bila kusahau ligi kuu. Hizi saluti ambazo anapewa Sadney Urikhob anastahili, ama kocha mkuu anamlevesha ama anamlewesha mchezaji wake na kuanza kulewa sifa, ingali bado ni mapema sana. Au kwako unalionaje? Nafahamu utakuwa na maoni ama chochote ambacho unaweza kukiandika, ni ruksa pia kuweza kuweka, kwa sababu ni maoni ambayo yatakuwa ni huru kabisa, alafu mimi nitayapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Nimekukumbusha habari ya Kevin De Bruyne ambaye kwa sasa hivi anakiwasha sana pale Manchester City. Je, Sadney Urikhob atakuwa kama Kevin De Bruyne? Najua hawezi kuwa kama Kevin De Bruyne, lakini kwenye kiwango ambacho atakifikia, je, yatatokea kama yale ambayo alibezwaga Kevin De Bruyne alafu akaja akaonyesha kiwango kikubwa? Si Kevin De Bruyne peke yake, wapo wachezaji wengi sana ambao waliwahi kubezwa na baadaye wakaja kuonekana wana viwango na wakawa wachezaji muhimu na tishio kwenye timu ambazo walikwenda kuzichezea. Asante, jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeze alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mkaribishe na mwenzako. Kama ni kero zaidi unaona kwamba anakusumbua, basi mwambie naye ajiunge na sisi ili awe anatufuatilia kupitia kwenye kifaa chake ambacho atakuwa anakitumia. Fursa, unaweza kutangaza na sisi biashara ama kukuza kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Andika tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com. Hiyo ni kwa ajili ya biashara peke yake. Nikutakia wakati mwema.